Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana
Utukufu kwako, Ee Bwana.
sura ya 8:51 na kuendelea. Yesu aliwaambia Wayahudi, amini amini nawaambieni, mtu akishika neno langu hataona mauti hata milele. Wayahudi wakaambiana, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo mbaya. Abrahamu amekufa, kadhalika manabii wamekufa, nawe wasema mtu akishika neno langu hataona mauti hata milele. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Abrahamu aliyekufa, au manabii waliokufa? Unajidai kwa namna gani? Yesu akawajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu hauna maana, lakini anipaye utukufu ni Baba yangu mnayemtaja ninyi kuwa Mungu wenu. Kumbe hamkumtambua, lakini mimi namjua. Nanyi mimi namjua. Kama ningesema kuwa simjui, ningekuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na pia nashika neno lake. Baba yenu Abrahamu alishangilia kuiona siku yangu, akaiona akafurahi. Wayahudi wakamwambia, hujatimiza bado miaka 50, nawe umemwona Abrahamu? Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, kabla ya kuwako Abrahamu mimi ndiye. Hapo wakaokota mawe ili wampige Yesu, lakini akajificha akatoka hekaluni. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Neno la Mwenyezi Mungu, kama mwanzoni nilikuwa nikwambia, neno la Mwenyezi Mungu ni limejaa utajiri, utajiri wa busara, na tunapolifuata na kulisikiza kuna mengi ambayo tunajifunza, na ikiwa tutajifunza kama vile tumesikia katika Injili ya kuwa yeyote atakayelishika neno langu hataona mauti, basi ni kweli hautaona mauti, hautafadhaika moyoni mwako, hautahangaika moyoni mwako, hautakuwa na machungu moyoni mwako, sababu neno la Mwenyezi Mungu linakutuliza. Kwanza kabisa linakutuliza akili zako, linatuliza moyo wako, linatuliza maisha yako. Pili, neno la Mwenyezi Mungu linakupa matumaini ya kuwa yote yale ambayo umeyapitia yaweze kuwa magumu, ukilisikiza neno la Mwenyezi Mungu unafika mahali macho yako yamefunguka na unaona mbali na unakuwa na matumaini. Na unapokuwa na matumaini, basi neno la Mwenyezi Mungu linakupa nguvu, linakutia nguvu. Na ili neno linapokutia nguvu, unaanza kuwa na mtazamo mpya, mtazamo wa hili neno ambalo tumelisikia. Kumbe ukisoma Yohana, Injili ya Yohana ya kwanza sura ya kwanza mstari wake wa kwanza na kuendelea, kumbe neno ni nini? Ni Mungu. Neno ni Mungu. Kwa hivyo wakati Yesu alikuwa anaongea juu ya neno, alikuwa anamaanisha ya kuwa yeyote atakayeshika neno la Mwenyezi Mungu na atakayekuwa mcha Mungu na amini hili neno katika maisha yake, basi ameamini huyu Mungu ambaye ni nafsi ya pili, ambaye ni neno aliyetoa mwili akakaa wapi? Kwetu, akakaa kwetu, ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hivyo wakati Yesu alikuwa anaongea juu ya neno, alikuwa neno la mdomo, bali alikuwa anaongea juu ya yeye mwenyewe ambaye ni neno lililotumwa ulimwenguni na kuja kutangaza juu ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ya kuwa wowote ambao wangesikia sauti yake wangekuja pamoja waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu, sababu wamemwona ambaye ni mwanzo wa wokovu katika Agano Jipya, ambaye ni kielelezo cha wokovu, ambaye ni Kristo Yesu. Hivyo basi tunatembea hiyo safari ya kuongozwa na neno la Mwenyezi Mungu, ambaye yeye mwenyewe amesema mimi ni mwanga. Na Yesu anaposema mimi ni mwanga, inamaanisha anatuangazia akilini mwetu, anatuangazia.
Anatuangazia mioyoni mwetu, anatuangazia maishani mwetu, ili tusitembee katika giza, bali tutembee katika nuru. Na tunapotembea katika nuru, tunakuja karibu na Mwenyezi Mungu, tunaamini yale Mwenyezi Mungu anayotaka na tunafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Basi ili neno ndilo lile neno ambalo Abrahamu alilipokea wakati aliitwa. Na tukifahamu ya kuwa Abrahamu alikuwa ni mpagani, na alipokuwa mpagani hakuwa anamjua Mungu, hakuwa anafahamu Mungu na hakuwa anajua penzi la Mwenyezi Mungu. Sasa ameitwa na ameitika. Katika kuitika kwake ni kuwa alikubali kulipokea lile neno lililogeuza maisha yake, lililogeuza mienendo yake, lililogeuza mawazo yake na lililogeuza matendo yake. Hata sisi vile tulivyo, tukipokea hili neno linalotoka kwa Mwenyezi Mungu, linapaswa kugeuza mafikira yetu, ligeuze nyoyo zetu, ligeuze maisha yetu, ligeuze mienendo yetu na matendo yetu, ili tumstahili nani? Mungu. Ili tumstahili Mungu, ili tumpendeze Mungu, ili tumfurahishe Mungu, ili tumtukuze Mungu. Na baada ya Abraham kusikiza hili neno, jina lake lilibadilika kutoka Abram likawa Abrahamu. Kumbe wito tunaopokea wa kipindi hiki cha Kwaresima ni kuwa nasi lazima tuomoke kutoka dhambini. Tunapoomoka kutoka dhambi, tunaanza maisha mapya. Tunapoomoka kutoka dhambi, majina yetu yanabadilika, na anayeyabadilisha ni nani? Ni Mungu. Na ndio maana tunapokea ubatizo, tunaitwa majina ya Kikristo, majina ya watakatifu, somo wetu ambao wako mbinguni. Kumbe hili si ndoto. Kubadilika kwa jina la Abrahamu si ndoto, ni kitu ambacho kilikuwa, it was a reality, and our life must be converted. Lazima maisha yetu yapate kuomoka kutoka dhambi ili tuanze safari mpya. Na tunapoanza safari mpya na kuomoka kutoka dhambi, ni nini Mungu anachotuambia? Anatuambia hivi, jina lako litakuwa jina kubwa, kama vile alivyoambia Abrahamu. Kwa hivyo inamaanisha wewe si mtu wa kawaida, ndio maana unaitwa Mkristo. Na tusichezee Ukristo wetu, tusichezee Ukristo wetu. Tunaitwa Wakristo maanake tuko pamoja na Kristo, tuko ndani ya Kristo na Kristo yu ndani yetu. Hivyo maisha yetu si ya kawaida, na sisi wenyewe si watu wa kawaida, sababu majina yamebadilika, maisha yamebadilika. Kwa hivyo jina la Mwenyezi Mungu litatukuzwa wakati ambapo tunakuwa Wakristo. Na hivyo basi tuishi katika ahadi zetu tulizoziweka wakati wa ubatizo. Pili, Abrahamu anapewa ahadi ya pili ya kuambiwa, nitakuongoza na kwenda katika nchi ambayo nimekubarikia. Nchi ambayo nimekubarikia. Na nchi hii ambayo aliambiwa ya kubarikiwa ni urithi, ambao nchi hiyo ya Abrahamu ndio nchi yetu ya ufalme wa mbinguni, ambapo tumeletwa katika kanisa, na ya kuwa tunapoingia katika kanisa na kuwa watoto wa Mungu na wafuasi wa Yesu Kristo, basi tumepewa urithi ambao ni ufalme wa Mungu. Ni bora sisi wenyewe kutembea hiyo safari tunapoenenda katika njia zetu takatifu na kumfuata Yesu Kristo katika maisha yetu, ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu. Na mwisho ya kuwa utawabariki watakao kubariki na utawalaani watakao kulaani. Ndugu zangu wa Kristo, tuko kanisani mahali ambapo tumepokea baraka za Mwenyezi Mungu. Na ikiwa hujawahi jua, jua leo hii ya kuwa ukiwa Mkristo umepokea baraka, na hivyo basi maisha yako yamebarikiwa. Kutembea safari hiyo tunapaswa kutembea safari takatifu. Ndio maana Mungu atalikumbuka agano lake milele na milele, na ni mwaminifu katika agano lake, ila ni wewe na mimi tuweze kuishi katika ahadi zile.
Ile agano tuliyopokea, tuliyoweka wakati wa ubatizo, mwakane Saitani n'emirimo yaye yonsi, wanchire Nyasaye na Yesu Kristo n'Omoika Omochenu n'ekerisio kiaye inechire chiri twariete togwenerete gochimenyera, togwenerete gochimenyera. Igo ase igo tiga tweinyorie rituko ria rero buna twatebiwa Nyasaye akoinyora ebitebani biaye emiaka na emiaka, na intwe mwanyabanto tiga ngo tonyare koinyora ebitebani biaito twabegete engaki ebatiso, egere tokine ase okwegena, nario toranyore ogotorigwa, nario toranyore ogotorigwa. Tiga Yeso agenderere gotoroberia oborabu bwa obuya bwaye, naki gekogera akwemanyekania gochia ase Abayahudi na kobatebia Abrahamu kanya atarabao nao nakorete ki? Nao narenge. Obwo nobomaene, ekiagera Yeso Kristo nigo are omopersona o gatato ase obotatu obotakatifu. Noarenge korwa obotongwa bw'ense, noarenge ase ogotongwa gwense, na ine noarare emiaka na emiaka. Ere nere ore omochakano bw'obogima bwaito na nere omoerio bw'obogima bwaito. Tumwegene, tumogokere, tumosasime na kegima chingaki echi chi'okweregeni gwaito, egere tochikogoka nere ekero atobereire abaku.